Okay. Ndio. Endelea kutupa maelezo ya unachokifanya hapo.
Hapa ndo tunachoma vinavyopatikana vinavyoletwa hapa kwa mtaalamu, basi vinapigwa moto.
Wewe mwenyewe jina unaitwa nani?
Mimi mwenyewe jina
Shangwa.
naitwa Manywele.
Manywele. Asante. Nafikiri mko pamoja na mzee wangu hapo.
Ndo faza yangu huyo hapa.
Asante.
Tekelo, Manywele Tekelo.
Mzee Manywele Tekelo, tuko hapa tunaona vitu vinateketezwa hapa kwa sababu watu wanaleta wenyewe.
Na hivyo analeta wenyewe. Haya, hatumwambii mtu afanyeje, wala hatuendi kukorofisha kwenye nyumba ya mtu.
Okay. Na wewe yani umefanya fanya nini mpaka watu wakaleta tu wenyewe?
Si najua utaalamu wangu. Mimi najua utaalamu wangu. Mpaka mwenyewe akikaa nyumbani kwa anaona hata mimi napeleka.
Kwa hiyo wewe unashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Na unafikiri ni watu wangapi walioleta vitu vya namna hii?
Kwa sababu hatukuanza leo.
Kwa hapa.
Ina siku ya tatu.
Hapa ni wapi hapa?
Kilangala.
Kilangala.
Karibuni watu 15 washaleta.
15 washaleta. Na ni miongoni mwa hivi vinavyoteketezwa hapa. Na unafikiri baada ya kuviteketeza hivi kama ambaye alikuwa halali usingizi analala usingizi?
Ana toka tufike usingizi wanalala sasa.
Toka umefika hapa una muda gani?
Na siku ya tano leo.
Leo ni siku ya 5. Leo siku ya 6.
Watu usingizi wanalala, waulize wenyewe.
Na alafu kingine baba,
Ngoja tumsikilize na huyu mama.
yani tangu kufika vitu hivi, jina langu naitwa Mwanaidi Mohamed Ngoeje.
Ngoja jina lako.
Tangu kufika vitu hivi, tukilala na wanaume zetu, kama tukusema tunapokwenda kupanda pa kitanda tuanze shughuli ile, tunaweza tukaamka asubuhi hoja hiyo hatuifanyi. Tangu kufika watu wao, usingizi wake jinsi tunavyolala
Mnalala usingizi kwatu kabisa.
tena fofofo kabisa, hatujijui tu kama tuko wapi. Tangu kufika watu hawa, kwanza tuhangaishwe, maana muda mwingine unaweza kujistukia labda ndio uko Dar es Salaam, ukizindukana uko Kilangala. Kwani kama nilikuwa da vitu hivi. Kwa hiyo wala tuna matatizo baba. Unipate kama itabidi kunipata moto kufa nife tu.
Inaonekana uliteseka sana na hivi vitu.
Mimi kuto kuzaa tu ndo kinachonichanganya akili. Kwa sababu watu sasa hivi wanatajirika kwa sababu ya kuzaa.
Okay. Okay.
Umaskini wetu sisi watu weusi kuzaa, hakuna kitu kingine.
Okay.
Sasa wewe hali hii unasemaje? Mimi kitanisaidia nini baadaye?
Na umejuaje kama pengine wanaofanya hivi ndio wamesababisha?
Nikaenda hospitali mayai hapo. Naambiwa mayai hapo. Nishakula dawa hakuna cha maana. Nikaenda kwenye waganga kienyeji naambiwa wewe umeokotwa. Alioniokota nani? Kama si wachawi.
Wanasema umeokotwa, wakimaanisha nini?
Nimeokotwa damu. Wameniokota, wamechukua damu zangu kutaka nisizae.
Na sasa na mzee Manywele hiyo umeambiwa pia.
Hawa wachawi hao.
Ndio wenyewe sasa. Wala haifichiki.
Kwa unaamini kwamba baada ya tukio hili
Ila tusimwambii nani kafanya hivi. Mimi nataka nifanye shughuli zangu tu.
kwa sababu ukifanya hivyo huo ni uchonganishi.
Mimi nafanya shughuli zangu ninavyoelewa utaalamu wangu.
Okay. Kwa unafikiri baada ya hapa mama hapa atasaidiwa?
Mungu atajalia tu.
Mwenyezi Aha.
Tumwache Mungu. Tumuombe kwisha.
Na mwingine anayetaka kutueleza. Sasa vile ulivyokuwa umeweka pale mlangoni sijajua ni nini.
Niko wapi? Niko wapi?
Si vile pale umeweka pale.
Hivi hapa hivi.
Umesema ni ulinzi wako.
Hii ni walinzi wale.
Ni walinzi wako.
Walinzi wale.
Wanakulinda na nini sasa?
Wanalinda pale basi hata mtu mwingine akija hata nyumba haioni.
Mbona mimi naiona?
We huna kitu kibaya. Wewe huna kitu kibaya. Lakini yule mbaya akija hapa nyumba haioni. Asante sana.
Kwa hivi ndio akija mtu mbaya mwenye nini kwa mfano?
Mwenye mambo mabaya ya ushirikina. Hii nyumba haioni.
Huenda hata sasa hivi wamekuja hawajakuona.
Hamna. Sasa hivi hawaja.
Sasa hivi hawezi kuja.
Hawezi wakaja.
Sasa mbona mimi nikiangalia naona tu kama vibuyu tu.
Vibuyu ndio la kivitu vimo ndani humo vimbwanga humo. Mna vimbwanga ndani humo.
Aise.
Asante sana.
Hii Muhimbili iko wapi?
Dar es Salaam.
Kwa hiyo unafanya mpaka kule Muhimbili wanakutambua.
Kwenye kitengo cha utafiti.
Huko kwenye kitengo cha utafiti. Nani Manywele? Manywele Tekelo.
Ngoja ukachukua hiyo kibali uoneshwe.
Yeah.
Okay, kule kwenye kitengo cha utafiti mmewasaidia watu kwa kiasi gani?
Nimewasaidia kwanza katika nilipokwenda kwenye Simba Tunduru.
Ah, Tunduru kulikuwa na simba eh.
Mimi nikaenda kule.
Wewe ulienda.
Alafu ikiwa akaniletea nipo wakati niko Msimbati.
Ah, ngoja, kule Tunduru wale simba walikuwa si walikuwa na nani watu?
Wanakula watu.
Wewe ulifanya nini?
Mimi nijua shughuli zangu za kufanya. Nilipofika pale nikakaa siku zangu 4 nikarudi Mtwara.
Maeneo gani? Tunduru kubwa kule.
Tunduru mjini pale.
Pale pale Tunduru mjini.
Hata yule bwana nyama yule alichukuliwa uani. Wakakuta kichwa tu na kofia yake, lakini nguo hazikuchanwa. Sasa mimi nimeona uchungu, nikaenda kwa Mkude kuchukua kibali nikaondoka huko.
Mkude ndio nani?
Mkude kule ofisa wa utamaduni jiji kule.
Ah, kule Dar es Salaam. Aha, ukaenda kule.
Nikaenda. Na wakanipokea vizuri, nikafanya shughuli zangu nikarudi.
Okay. Na kwa sasa hakuna tena habari ya simba kule.
Hamna, hamna, hamna.
Maana mimi nimezunguka Tunduru yote, hakuna kijiji nisichofika.
Hamna. Hamna. Tena mimi naomba hata kama kuna shule inaleta vurugu, watu hawasomi, we nipigie simu mimi niende.
Eti eh? I see. Sasa mbona sehemu nyingine watu wanapata shida, kumbe nyie mpo? Maana watu wamezoea tu kupata zile ramli chonganishi. Okay. Ah, kwa unaitwa Juma Rajabu Mgogo. Ila Manywele Tekero ndio jina la kazi.
Hizi shughuli za kazi.
Sasa hapo umesema uje tumuombe Mungu.
Ndio. Wakati unapofanya kazi lazima umuombe.
Sasa okay. Sasa wewe unamuomba unamwambiaje?
Mimi simwambii kitu, nafanya shughuli zangu, basi mimi nashakuachia hapo, kajitibu hizi dawa, tumwache Mungu.
Okay.
Kwa sababu yeye ndiye aliyetuelekeza habari yote. Miti sikaleta yeye.
Sawa sawa.
Na sisi sikatukumba yeye.
Kwa hiyo kwenye kitengo chenu kule kwa mfano Muhimbili, si mnachambua miti aina mbalimbali?
Ipo. Na mimi wakaja wakule wakanikuta nipo Msimbati, tukaenda Mangamba, tukashinda kutwa nzima pale.
Kwa hiyo umekuwa unafanya hii kazi tangu mwaka gani?
Kwenda kuchambua madawa.
Tangu mwaka gani?
Toka mwaka na 86 kwa hizi shughuli. Hizi shughuli toka mwaka na 74.
1974. Miaka mingi. Miaka mingi.
Mpaka 86 nikaja huko.
Okay. Kwa hiyo toka sasa ulipofika kwenye kijiji hiki umesema una siku leo ya 5.
Ya 6.
Leo ya 6. Umekutana na matatizo gani?
Najua mimi. Hayo mengine siri.
Okay, kwamba maadili yenu yanakusema usiseme.
Sasa.
Okay. Haya, asante.